Habari, karibu katika video yetu ya kwanza katika mtiririko wa mafunzo kuhusu namna ya kutumia application ya SPSS kwenye kufanya analysis ya quantitative data, ambapo katika video hii ya leo nitakuonyesha nini maana ya data analysis. Tunaanza na mwanzo kabisa kujua nini maana ya data analysis. Hope utaenjoy sana video hii, kwa hiyo angalia mpaka mwisho. Karibu sana. So ngoja tuanze kuangalia data analysis maana yake nini. Najua wengi utakuwa unajiuliza tunaposema data analysis tunamaanisha nini, lakini kwa lugha nyepesi kabisa data analysis ni unakuwa una data ambazo zipo kwenye namna ambavyo sio rahisi kuzifahamu, tunaziita raw data, ambazo hizi data zinaweza zikawa kwenye mfumo wa questionnaire au zikawa kwenye systems. Siku hizi tuna a lot of computer based systems database ambazo kule tuna store data kila siku, au kwenye questionnaire. Kwa mfano umefanya research yako, unakuwa una data. Kwa hiyo zile data shida yake unakuwa huwezi ukazizungumzia, yani zinakuwa ni kitu ambacho huwezi kutoa taarifa yoyote kuhusiana zaidi ya kusema na hizi data. So ukitaka kutoa taarifa au ukitaka kuzielezea zile data lazima ufanye analysis. Kwa hiyo analysis ni kitendo sasa cha kuzitoa raw data kuzipeleka kuwa information. Tunazipeleka kuwa information kwa kutumia applications au tunatumia softwares mbalimbali. Unaweza ukatumia software inaitwa SPSS, ndio maana sisi kozi yetu tumeita how to analyze quantitative data kwa kutumia SPSS. Kwa sisi huku tunatumia software ya SPSS. Lakini pia unaweza ukaanalyze kwa kutumia software nyingine, inaweza Stata, iko Epinfo, iko R Statistics, iko NVivo, inategemeana na nature ya data, kama ni quantitative data au ni qualitative data. Kwa kesi yetu sisi tunadili na quantitative data. So ukianalyze kwa kutumia hizo software unapata information ambayo sasa unakuwa una graph, unakuwa una tables, unakuwa una statistics, na statistical test, utakuwa nazo zote nani ambazo zitakwambia sasa hii data ilikuwa inamaanisha nini. Kwa then tutakuwa tumeconvert data kuipeleka kwenye information ambayo sasa inaweza ikatumika. Sasa hicho kitendo ndio kinaitwa data analysis. And with data analysis sasa wale watu ambao unawatengenezea ile unawachakatia ile data wanakuwa wanaelewa na wanajua, wanaelewa kwamba ile data yako inamaanisha nini. It means ilivyokuwa kabla haijafanyiwa haujaichakata ilikuwepo tu imerundikwa, lakini ilikuwa haiwezi ikatoa maana ambayo mtu ataielewa. So hiyo process ndio tunaita data analysis, ambao sisi hapa tutaangalia quantitative data analysis. Na key point kwenye data analysis, kama nilivyosema, kwenye data analysis yoyote ni process of taking raw data and turning it into something meaningful we can understand. Kwa hiyo kikubwa kwenye data analysis tunataka utoke na output ambazo watu watazielewa na sio tu just kufanya analysis. Nataka kufanya analysis ambayo watu wataielewa, ndio unakuwa umekamilisha data analysis. Lakini data analysis inaweza ikawa quantitative data analysis au inaweza ikawa qualitative data analysis. Quantitative kama unafanya quantitative study, na qualitative kama unafanya qualitative study, au quantitative kama una handle qualitative data, data ambazo ziko in terms of numbers, au qualitative kama una handle data ambazo zipo kwenye qualitative. Kwa mfano kama data za in-depth interview, unafanya interview na watu kama wanaofanya waandishi wa habari, that kind of study inakuwa ni qualitative na generate qualitative information. So utafanya qualitative analysis. Kama umefanya quantitative analysis, information ambazo umezicapture kwenye namba au zile taarifa ambazo ni rahisi kuzibadilisha kuwa namba, tutasema utafanya quantitative data analysis, ambayo kwenye kesi yetu sisi hiyo ndio itakuwa focus ya discussion yetu, quantitative data analysis. Na kwenye session inayofuatia nitawaelezea nini maana ya quantitative data analysis. Hope umeenjoy video hii. Kwa hiyo usikose video inayofuata ambayo tutazungumzia quantitative data analysis. Usikose kuangalia video inayofuata inayozungumzia quantitative data analysis.